Halo?
Yaani huku kwetu mtandao unasumbua sana.
Ah,
Nilikuwa nakuuliza kuna wanawake wawili una ugomvi nao mwanangu,
wanawake wawili? Hapana, mimi mbona sijagombana na mtu yoyote.
ambao tu hamuelewani, mlishatofautiana.
Kwa hichi kipindi kifupi tu au kuanzia siku nyingi yani.
Yaani siku zote wewe unazojua kwamba uliwahi kugombana na mtu, nina maana yangu kuna kitu nataka nikueleze, utanishukuru maishani mwako.
Ah. Yaani sikumbuki kabisa kama nilikuwa na ugomvi wowote.
Nisikilize, huko eneo zuri kabisa.
Eh.
Wiki mbili zilizoisha
Mm.
kuna wanafunzi wawili wanasema wako chuo. Wewe unasomea chuo cha wapi?
Yudom.
Walitokea huko.
Mm.
Walipofika hapa Mpanda wakaniambia hivi,
Mm.
wanipe hela niwape dawa wakufanye uwe kichaa.
Mhm.
Tukakubaliana milioni 1.
Mhm.
Wakatanguliza 500,000, wakaniambia hivi, babu, mikopo itakapokamilika tutakuletea nyingine hela.
Mhm.
Mwanangu nisamehe sana, niliwapa dawa.
Mhm.
Walikutega njia panda.
Mm.
Mpaka sasa hivi tunavyoongea kichwani mwako na vipande 7 vya majini.
Mhm.
Muda wote kufika leo saa 7 mchana vinakufanya unakuwa kichaa. Ndio maana nimekupigia bado mapema nikusaidie, nikutolee, warudie wao, au nimefanya vibaya.
Na hujafanya vibaya.
Juzi walinipigia simu
Mm.
wakasema, babu, hela tumeshaipata, Fati tunamuona.
Mm.
Nikawaomba namba yako na jina.
Mm.
Waliponipa jana kuangalia kwenye ramli mwanangu, niliona huna ugomvi na mtu isipokuwa ni wivu.
Mm. Mm.
Nilipoligundua hilo nikasema bora nikupigie, nikupe maelekezo, nikutolee hivyo vitu viwafate wao, na nitakapomaliza kukuondolea kichwani mwako nikupe na majina yao.
Mm. Mm.
Na kama nimefanya vibaya mwanangu, labda mimi nikate simu.
Hamna, hujafanya vibaya.
Ndio maana nimekupigia, na nitakapokupa majina yao usiwafate kwenda kuwauliza, unanielewa?
Mm. Ndiyo, sawa.
Wewe tulia, wao ndio wataumia, na usiwafate, usiwaulize chochote.
Mm.
Na wewe sasa hivi hutakiwi kumsimulia mtu yeyote mpaka nimalize kukusaidia nikutolee hivyo vitu viwafate wao, maana ukimsimulia yeyote yule kabla havijaondoka, hapo hapo utasikia unadondoka chini, unatoka povu, unapoteza maisha.
Mm.
Maana majini ni viumbe ambao hawahitaji usumbufu, lazima nikutahadharishe, sio ninaanza kukusaidia unasimulia mtu unapoteza maisha. Sawa?
Sawa.
Pole sana.
Asante.
Wewe fanya kitu kimoja sasa hivi,
Mm.
ongea na wazee wangu hawa hapa, waambie hivi,
Mm.
mimi nisaidieni, sijagombana nao, ni wao ndo wananionea wivu, unanielewa?
Mm.
Karibuni wazee, msikizeni, fatilizia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Pole kwa matatizo kufuatilizia.
Asante.
Utatunza siri za mizimu na majini tukusaidie.
Ndiyo.
Wao walitoa 500,000 wakampa huyu mzee wetu, akatununulia ng'ombe tukanywa damu. Tukasema kufika leo saa 7 mchana uanze kuvua nguo kabla pata jasho na kimbia uchi kwenda barabarani, lakini amesema tukusaidie, unakosa na
Mm.
wewe unaweza ukapata hapo shilingi ngapi ukitumia tununulie mbuzi wawili tuje damu tuwarudie wenyewe.
Kwa sasa hivi bado sina hela mpaka nipate.
Tunaelewa hali yako, sema tu kiasi unachoweza kupata, sisi tununuliwe mbuzi tunywe damu tuwarudie wenyewe. Usiogope hata kabla kiasi kidogo, sema tunajua wewe bado mwanafunzi.
Nikipata nitamwambia.
Ongea naye huyu hapa. Fakilizia
Mm.
mwanangu, unashindwa kusema hata kama una angalau hata kama na 30,000 mwanangu, unashindwa kusema.
Nikipata nitakwambia. Kwa sasa hivi sina bado kitu kabisa.
Sasa tutafanyeje sasa? Na leo ndio vinakudhuru. Ndio maana nataka nikutolee bado mapema, viwafate wao. Ndio maana nakuuliza wewe ulikuwa na balance ya shilingi ngapi? Hata kama ni ndogo, bora utangulize, mimi niende nikachukua hata kuku wawili mwanangu nikusaidie, utatafuta hela pole pole.
Yaani hapo labda nimshirikishe mpaka mamangu, maana hela zote zinatoa kwa mama. Kwa sasa hivi sina.
Sasa ukimshirikisha ngoja,
Nikimwambia yeye anaweza akatoa.
Maanake kwa mimi sina.
Sikiliza, ukimshirikisha halafu vitu vikakudhuru, kwa nini usiseme ulionayo hata kama ni kidogo?
Hamna, kwa sababu mamangu ndo yeye ndo anajua. Hata kama nikimwambia hizi habari hatashtuka kwa sababu.